Bado tunayazungumza mengi ya kimichezo. Kumbuka bado mashindano ya CHAN yanaendelea, na leo hii kuna mechi kati ya Taifa Stars ama timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Madagascar, mechi ambayo itakwenda kupigwa majira ya saa 2 za usiku kama kawaida yetu. Timu ya taifa ya Tanzania inaongoza kwa idadi ya goli ya alama 6 kunako msimamo wa kundi letu. Kwa hivyo ili kuwa na wakati mzuri inabidi na mechi hii ya leo watu washinde. Niko na miongoni mwa influencer ama wale ambao wanatia hamasa kuelekea mchezo huu. Kaka kwema?
E bana, fresh fire moto. Leo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Nipo ndugu yako Balozi wa Grant, niko fire, niko moto kweli kweli kakangu.
Labda kikubwa ambacho kinakupa nguvu zaidi kila siku unakuja uwanjani na kukutana na wewe, lakini wengine wanakataga pumzi mapema.
Mimi unajua ni mtu wa football na sina style yote zaidi ya football. Situmii kilevi cha aina yoyote. Kilevi changu mimi ni kushiriki ibada na kuja kwenye football. Hiyo ndio ulevi wangu mimi mkubwa sana ndugu yangu. Kwa hiyo mimi katika football mimi napenda sana football. Kwa hiyo lazima nije, na ukiangalia napongeza sana TFF kwa nguvu waliotumia na kutengeneza mpira wetu na serikali kwa ujumla, waziri wa utamaduni na michezo Kalamagari Kabudi, hata ukiangalia na naibu wake Mwimuni Mwinjuma. Hichi ndio kilichochagiza mpaka tumeonekana Tanzania kwamba tuna uwezo wa kuandaa mashindano kama haya. Kwa hiyo ukiangalia tuko pacha tatu, Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa hiyo sisi ngoma iko nyumbani kwetu. Kama ngoma iko nyumbani kwetu na sisi watu wa football lazima tuonekane. Ndio maana kila mechi lazima nifike kuja kusupport timu yangu ya Tanzania, na mimi ni Mtanzania. Ukiwa Mtanzania lazima vile vile uipende nchi yako. Kwa hiyo ndio kama unavyoniona ilipo Taifa Stars, na mimi vile vile nipo ndugu yako.
Na kadri siku zinavyokwenda timu ya taifa inazidi kuimarika. Pengine pongezi zipeleke moja moja kwa makocha wazawa, na uwe ni ujumbe kusema kwamba tusiwe tunawakumbatia makocha wa kigeni katika hili.
Kwanza mimi napongeza TFF na bodi ya ligi kwa ujumla kwa ligi yetu jinsi walivyoitengeneza. Imekuja kusababisha sasa hivi timu zote zinaonekana zina upinzani za ligi kuu, na hii imekuja kusaidia hata makocha wetu hawa wazawa hawatumii nguvu kubwa sana kwa kuwafundisha wachezaji wetu, wanarekebisha na mifumo na nini, maisha yanakuwa yanaendelea. Kwa hiyo ukiangalia Morocco sio kocha labda kubeza, hata kocha Juma Mgunda Guardiola Mnene naye sio kocha kubeza. Ukija kuangalia vile vile Robertino Perez Pereira Julio ni kocha ambaye ashawahi kubahatika vile vile kucheza timu ya taifa, na ndio katika makocha pekee kwa jinsi walivyokuwa na morali na taifa letu miaka ile ya zamani. Imeitwa timu ya taifa, yeye jina lake lilikuwa halijaitwa, lakini alipojua kambi iko wapi, yeye alienda moja kwa moja kambini. Makocha akawa wanamshangaa vipi, akamwambia mimi mwenyewe si mchezaji vile, nimekuja kutumikia timu yangu ya taifa. Kwa hiyo tumepata watu sahihi ambao unaona kabisa kuna kitu ambacho wanachotaka kukifanya. Kwa mimi kama mimi naona kabisa kuna kitu nachokiona mbele ya safari ni kizuri. Hata ukiangalia pale pana Juma vile vile Kaseja. Ni kipa ambaye mwenye weledi na nini, kwa anajua jinsi ya kutengeneza mfumo wa magolikipa uko vipi, uko vipi. Kwa hiyo unavyoona kuna kipa leo wa JKT unaona kuna confidence aliyokuwa nayo sasa hivi. Kwa hiyo hata sasa hivi si Tanzania unaona kabisa kwamba kuna makipa ambao wana weledi. Kwa hiyo ni mpira jinsi ulivyotengenezwa kakangu.
Pengine cha kuishauri timu ya taifa ya Tanzania, mwenendo umekuwa ni mzuri, warekebishe wapi ili wawe na uhakika moja kwa moja kufanya vizuri kadri mashindano yanavyozidi kuendelea, hatimaye tucheze mpaka fainali.
Sana sana wakipata nafasi tu wasifanyie kazi.
Nafasi ambazo zinatengenezwa.
Wakipata nafasi wazifanyie kazi, wasiwe na wasiwasi na yote. Kwa hiyo kwa nguvu zake Mungu, mimi naona kabisa tunakwenda kupata matokeo sahihi pasi na shaka na yote.
Pengine tumeona leo draw imechezeka, draw ya mashindano ya kimataifa, na zote ambazo zinashiriki hapo ni timu zetu za taifa, kwa maana ya kwamba kutoka Tanzania Simba Sports Club, Young Africans, Singida Black Star pamoja na Azam FC. Kwanza hili limechagizwa labda pia na ubora wa TFF na bodi ya ligi kwenye kusimamia mpira mpaka draw ikafanyikia Tanzania.
Ushajibu tayari. Kabla mimi sijaongea tayari ushapiga mistari na ushatia mitiki ile mikubwa mikubwa. Ligi yetu imekuwa tamu, napongeza sana Wallace Karia na jopo lake kwa ujumla. Wametuheshimisha Watanzania. Haya mambo tulikuwa tunaangalia Misri na baadhi ya nchi zingine, lakini goma limeletwa hapa hapa Dar es Salaam Tanzania, Dar es Salaam Tanzania. Tunaona katika Dar es Salaam. Dar es Salaam unapoitaja Dar es Salaam usije ukasahau vile vile pamoja kwamba utamtaja Chalamila, lakini kwa sisi watu wa football mwenye mpira wake wa Dar es Salaam ni Lameck Nyambaya, ambaye yuko kwenye kinyang'anyiro kile cha kamati ya utendaji katika kanda namba 1. Kwa hiyo unapotaja Dar es Salaam usipomtaja Lameck Nyambaya hujaitaja, utakuwa hujaitendea haki mpira wa Dar es Salaam. Kwa hiyo goma limekuja kwa Lameck Nyambaya, goma limekuja kwa Chalamila. Kwa hiyo yote ni heri, shamba la Bwana Heri, nyumba ya Bwana Heri. Napongeza sana bodi ya ligi na hii vile vile bila kusahau Azam vile vile.
Azam TV hii yote ndio juhudi zao na nini, watu wanakuwa wanauona mpira na vyombo vile vile walivyokuwa navyo, watu wanaona. Leo watu walikuwa wanaangalia, wako watu hata George wakina Gusto Kabalanka wameona draw kama kawaida, kina Hussein Lalale London wameona kama kawaida, Kennedy Baba Poloko Atlanta Georgia, nani Stuttgart German kanipigia simu, bwana naona draw live Dar es Salaam, kaambia hiyo Dar es Salaam maeneo ya Tabata, Tabata kule kule, kaambia hiyo maendeleo hayo. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, napongeza Azam. Mpira tumekuwa ndo haya unayoona kakangu.
Pengine ukiachana na hili ambalo kwamba hivi sasa upo katika harakati za kuipa hamasa timu ya taifa ya Tanzania. Mimi nakufahamu wewe kama shabiki ya Simba Sports Club. Labda nyewe kupangiwa na Gaborone wale kutoka Botswana. Wanakuaga ni wagumu timu kutoka kule Botswana. Jwaneng Galaxy kipindi kile waliwatoaga kipindi kile. Nyie kuanzia na hatua ya awali mmepokeaje ili draw iliyofanyika leo hii?
Japo sio rafiki sana kuongelea hapa, tunaongelea swala la taifa, lakini nitaongea tu kwa vile umeniuliza swali. Galaxy wanacheza makirikiri. Ile timu tunaocheza nao sisi wale ni makirikiri na hata tunakuwa nayo makirikiri. Lakini sasa hivi tumekuja kivingine kabisa, tunakwenda na single piano. Tunakwenda single piano.
Ndio mchezo wa Simba huu.
Single piano. Kwa wale makirikiri sasa tumeongeza, tuna single piano. Kwisha habari yao. Hawatuamini tutakachowafanyia kakangu. Single piano tutaonyesha makirikiri, watajua single piano ni mziki wa aina gani.
Bana, shukrani sana. Bana, sawa, shukrani, mimi nikushukuru sana.
Pamoja pamoja, tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Sawa bana, bado tuko nje ya uwanja Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unaona, hii ni hamasa ambayo inafanywa na kikundi cha ambacho kinahusika kufanya hamasa katika mchezo ambao unakwenda kufuatia kati ya Tanzania, matimu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Jwaneng, kumradhi, dhidi ya Madagascar, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 2 za usiku. Kama ambavyo unaona, taifa kwanza na hao wanaanikiza kwa staili yao kama ambavyo unazidi kuona. Shukrani sana, tukutane tena wasaa mwingine.